Hakika mwamba wenye imara, kwako tutajificha. Ni Alhamisi njema ambayo Mungu ametupa and expect good message, good songs. It will be indeed a very lively song, lively service. So sit back, relax and enjoy the service. Ningetaka sasa kukaribisha kikundi cha Sifa na Utukufu, na najua kimetuandalia nyimbo za kufurahisha mioyo zetu na pia za kulisha mioyo zetu. Ningetaka sasa kuwapa fursa waje waungane pamoja nasi na watuongoze kwa katika nyimbo. Kikundi cha Sifa na Utukufu, karibuni.
Your hands as we start to worship God. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. Makofi ya sifa. Makofi mazuri. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Hallelujah. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 Oh, e Baba, siku ya leo, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, pokea sifa, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, twakuinua, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, we Baba, oh, e Baba, oh, e Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Makofi kwa Yesu we, vigelegele kwa Yesu we. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, eh.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba wa kanisa, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, imba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, mwamba, oh, mwamba, mwamba wa ulimwengu, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, eh.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, Bana wa mama watasimama, msingi wao uwe kwenye mwamba Yesu.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, mwamba, bao viongozi watasimama, msingi wao uwe kwenye mwamba Yesu.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, mwamba, oh, mwamba, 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 eh. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, sema.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, imba, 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 cheza, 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 cheza. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, eh.
Bwana, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Ni asante sana kwa kuwa umetupatia nafasi nyingine ya kuwa tumeassemble hapa ndio tuweze kuomba pamoja. Bwana, tunakusifu, tunakuabudu kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na sisi tu watoto wako. Thank you, Lord. We thank you so much for your kindness, for your goodness, and for your mercy that you have given us another opportunity to assemble here on a Thursday evening to pray together. Lord, we know we have sinned against you, and we want to confess all our sins so that you can be able to forgive us. And as you do that, we want to appreciate the fact that it is through your mercy that you forgive us. And now we are able to come to you to give our prayers and our requests this day. And as we assemble together, Lord, it's our hope that you listen to us and you fulfill our desires of our hearts. Thank you, Lord, for this is our faith that you will hear us and you'll meet our needs as we continue praying. Lord, we know there are a lot of things that happen within our country, within the world, and we know that you're still in control. Despite all this, you're still God, you're still Lord, and we know with one word, you just speak. And as the winds obey you, as waters obey you, we know with one word from you, all things will be possible. Thank you for giving us yet another chance to come and congregate together so that we pray together. Hear us, forgive us all our sins, and as we proceed, we will be in our midst. Lord, we want to thank you for each and every one of us who is represented here, and all our problems, we are giving them to you so that you can be able to help us so that we are able to move on. Despite the challenges that we have in this world, it is our hope that you still remain God and you'll be able to take control over all our lives. Thank you, Lord, for enabling us to be able to be here tonight. And as we proceed, we ask that you be amongst ourselves. And we hope that all our prayers will be heard and you'll be able to fulfill them. Lord, we pray that our church, as we congregate, we will be able to hear your word, and as we continue, Lord, you'll be with us. Be with us from now, and as we continue, be in our midst. And this is our prayer of faith in Jesus' name. May pray. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil. For thine is the kingdom and glory. Amen.
Asante sana kikundi cha Sifa na Utukufu kwa nyimbo nzuri ambazo mmetuandalia na pia mkatuimbisha. Na pia ningetaka kushukuru Mr. Kanyoni kwa ombi ambalo ametuombea na tunaamini ya kwamba Mungu ametusikia. Sasa ningetaka kukaribisha Elda wetu, Elda Guandaro, akuje aombe pamoja na watoto. Elda, karibu.
Hello, good evening, ladies and gentlemen, our fellow brethren, and our dear children. How are you? I'm sure you are very excited to attend this district service this evening. And I'm sure God is going to bless you so mightily, even as we share together, us and our parents. So continue to be excited and ask all the children now to stand up so that we can pray together. Please stand up. Thank you very much. Thank you for, yeah, keep standing. Yeah, children, how are you? God is good. And all the time. Yes, and that is his wonderful nature. We want to continue to praising God, for he is wonderful, he is faithful, and he is good. Even at this time when we are at home with our parents, and I hope that you're not stressing your parents, are you? Oh, very well. Thank you very much. Please don't stress your parents. Just obey what the instructions they give you. When they tell you not to keep distance, you do that. Even when you are playing, you play games that you're able to keep distance. So at this time, we are going to have a moment to pray with you together so that we can commit you upon the hands of the Lord. Let us pray.
Our dear and heavenly Father, in the name of Jesus, this evening we come before your presence, O Lord, in this midweek service. At this time, O dear Lord, we have the privilege to have our children with us in this wonderful service. We pray, dear Lord, as we continue together with them, that God, you are going to bless them, that you're going to make them attentive to hear and listen, even, dear Lord, to the service, and even help us as parents also to guide them, O Father, where they may not really understand. Thank you, dear Lord, for giving us this wonderful gift of children. And we want to commit them upon your hands, O Father. Even at this time that they're spending most of their time at home, they have few times of praying even outside, that God may continue to contain them. Continue to give them, dear Lord, your grace. Continue, dear Lord, to remove stress out of them, Almighty God. Continue, dear Lord, to help them to be obedient even to their parents, even to hearken, dear Lord, to the advice they get. Our Father, we want to pray even now as they continue to learn, because others are still learning, oh Father, through distance learning, that God, you may prepare them even for the exams. We know there are those that are sitting for the exams, so dear Lord, the Form 4, so dear Lord, and the Standard 8. As they continue to study, give them the wisdom, give them whatever they need, so that they may be able to comprehend, so that when the exams come, they also be able to do and pass with the flying colors. We commit all upon your hands, Almighty Father. Remember the parents who are doing a lot of work, O Jehovah, taking care of the children. Bless them, O Father, even at this time when the economy is so bad and the parents sometimes are unable to give the children the best they can. But Lord, we pray that the basic, dear Lord, necessities that, Lord, be provided, because you are going to do so. We commit them upon your hands, O Father, even in this service as we continue. Remember them, O Father. Remember us, O God, even Father, as we listen, dear Lord, to your message, I know you are going to bless us. We commit everything upon your hands, and we are praying, Father, that you may help us. Even this time, we are looking forward to that day, that you go to your sanctuary and pray with your children, that you are going to be able to go to your sanctuary and praise you there, because you'd feel nice when we are together, when we are not, dear Lord, put in our homes, O Father. God, we commit everything upon your hands, and this is our prayer of faith in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Children say, amen. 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 May God bless you. Just settle down, even as we listen now to the other part of the program in this midweek service. May God bless you mightily, and may God be with you. My name is James Gwandaro, and I'm saved this evening. May the Lord be with us.
Asante sana Elda kwa kutupeleka vizuri katika kipindi hicho cha watoto. Sasa ni masaa ya kusikiza neno la Mungu, na naomba sisi wote tuketi na tutulie tusikize neno la Mungu ambalo tutasomewa na Madam Josephine, na litatoka kitabu cha Isaya 35 kutoka mstari wa kwanza hadi 10. That is Isaiah 35 from verse 1 to verse 10. May you be keen and listen to the word.
We are going to have our readings from the book of Isaiah, chapter 35, starting from verse number 1 to verse number 4. And I read, "The wilderness and the wasteland shall be glad for them, and the desert shall rejoice and blossom as the rose. It shall blossom abundantly and rejoice, even with joy and singing. The glory of Lebanon shall be given to it, the excellence of Carmel and Sharon. They shall see the glory of the Lord, the excellency of our God. Strengthen the weak hearts and make firm the feeble knees. Say to those who are fearful-hearted, the strong do not fear. Behold, your God will come with vengeance, with the recompense of God. He will come and save you. Amen.
My name is Josephine Wajera Kenywa. God bless you. Amen.
Kusomea neno la Bwana vizuri, na natumai tumesikia sisi wote na pia tumejisomea sisi wenyewe kutoka kwenye tunasikiza. Sasa tutaandaa mioyo yetu kusikiza neno la Bwana na tutaimba wimbo What a Fellowship, What a Joy Divine, Leaning on the Everlasting Arms. Ndio tunamtegemea Mwokozi, na tutapea fursa hii kikundi cha Praise and Worship kituongoze kwa wimbo huo.
What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arm. What a blessedness, what a peace divine, leaning on the everlasting arm. Leaning, leaning, safe and secure from all alarm. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arm. Oh, sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arm. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arm. Leaning, leaning, secure from all alarms. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arm.
Basi Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jina langu ni Mchungaji John Kamau Mwangi katika parokia hii ya Thika Town Parish. Tunashukuru Bwana kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema na mwaminifu maishani mwetu, hata wakati ambao umekuwa mgumu, wakati huu ambao ni wa kipindi hiki cha corona. Tumekuwa tukiwajia katika njia ya teknolojia na tunashukuru kwa jinsi ambavyo tumepata jumbe za kutufahamisha vile ambavyo ibada zinaendelea, na kama vile ambavyo mnaona tumejaribu pia, we have also tried to improve our services as we go on, because we know for sure God has brought us together for a reason. This is our midweek service on a Thursday evening, and again we continue urging all our members to join together with their families. Possibly if you can project this on your screen, well, if you can project it on whatever means that you're going to project it, so that we can have a moment as a family to share and hear the word of the Lord together. We are drawing our message from the reading that has been read to us from Isaiah chapter 35, verse 1 to verse 4. But my emphasis is on verse 4 and verse 3 and verse 4 of Isaiah chapter number 35. This is what the Bible says. Strengthen the feeble hands, steady the knees that give way. Say to those with the fearful hearts, be strong, do not fear. God, your God will come. He will come with vengeance, with divine retribution. He will come to save you. I want to share briefly on a message that I've entitled, Steps to Overcoming Fear in Your Life. Ya kwamba kunazo hatua ambazo tunaweza zichukua ambazo zitasaidia kuondoa uoga katika maisha yetu. You will agree with me that we are living at a period of time when there is a lot of fear within our members. And this again reminds me that early when I reported in this parish, Thika Town Parish, that the Lord all through when I was going round the visitations from the words in Isaiah 41 verse 10, where the Bible reads that, so do not fear, for I am with you, do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you, I will uphold you with my righteous right hand. I know for those I visited, you still have those bookmarks and they can remind you of how the five fear not that the Lord was ministering to us. Fear then is a distressing emotion aroused by impending danger, evil or pain. Ya kwamba wakati ambao tunaongea juu ya uoga ni jambo ambalo liko ndani yetu, that distressing emotion ambalo msukumo uko ndani yetu Wakati mwingine huja kwa sababu ya mambo ambayo tunayaogopa katika maisha yetu, mambo ambayo ni maovu ama uchungu wa jinsi fulani ambao tuko nao. Basi uoga huu kwa mara nyingi hutufanya tusiweze kuondoka na kuenenda katika hatua nyingine. We stagnate in life. And therefore, through this season ya corona, I know there are many messages that we are receiving, and at times we may be traders of fear rather than faith. And I want to urge and encourage Christians that we must be traders of faith, not fear. Sisi lazima tuweze kutiana nguvu katika njia ya imani rather badala ya kuleta uoga katika maisha yetu. Ni kweli kuna jinsi ambavyo tumeelekezwa na wahudumu katika wale ambao wanahudumu katika afya, the medical people. Kuna vile ambavyo wametuelekeza tuoge, tuoshe mikono, we sanitize, to keep distance, tuvae mask zetu. Lakini hata hivyo tusiwe na uoga ule ambao unaweza kutuzuia hata kuona Mungu katika jinsi hii. Na kwa hivyo ningependa tu kwa kifupi kutumia neno hili ambalo, kupitia kwa neno hili ambalo Bwana ametusaidia kutukumbusha Nabii Isaia jinsi ambavyo alikuwa anatunenea. The prophet is saying, strengthen the feeble hands. Wale ambao wanajihisi ya kwamba mikono yao haina nguvu, wale ambao wanajihisi ya kwamba magoti yao yanatetemeka, hayana nguvu, wale ambao wanajihisi ya kwamba katika mioyo yao wamejawa na hofu na uoga, basi Nabii Isaia alikuwa anatuhimiza ya kwamba tukawatia nguvu, tukajitia nguvu zote pamoja. Na jinsi kwa kupitia kwa neno hili Bwana anasema, be strong, do not fear, your God will come. Na hata wakati ningependa kukiri ya kwamba na kuwahimiza Wakristo wenzangu na wote ya kwamba tukawa na nguvu, be strong, do not fear, usiogope, because your God will come. Mungu wetu yuko pamoja nasi. Tuna wakati ambao watu wamekuwa wakidhihaki neno la Bwana, wakati ambao watu wamekuwa wakidhihaki watumishi wa Mungu na kusema, oh, kama kulikuwa na uponyaji mbona hawaponyi corona? Lakini ningependa kusema hata Yesu Kristo alipokuwa katika ulimwengu hakuponya watu wote waliokuwa wagonjwa. Hata alipoenda pale Bethsaida aliponya yule mmoja, lakini kuna wengine, Biblia inatuambia kuna wengine ambao waliishi mahali pale lakini hawakuponywa wote. Hata wakati huu ninaamini kwa moyo wangu wote ya kwamba bado kuna watu ambao Bwana anaponya hata ugonjwa huu wa corona. Kwa hivyo inawezekana pengine sitakuwekelea mkono, lakini katika njia ya imani Bwana atazidi kukuhudumia katika njia ya uponyaji wake na atakuonekania. Na kwa hivyo ni vyema kukumbuka ya kwamba Bwana anatuhimiza ya kwamba yeye mwenyewe yuaja, he is coming, he is with us, he will come with vengeance, with divine retribution. Na nimekuwa nikihimizwa kwa moyo wangu kunena ya kwamba ni vizuri kuamini ya kwamba Bwana bado yuko na bado Bwana anatawala na bado Mungu wetu amekalia katika kiti chake cha enzi. Na hata wakati wa corona ama nini, imani yetu basi isitingizwe, bali tukawa wima katika imani yetu, tukaweka tumaini letu katika Bwana, tukaweka imani yetu ikawa thabiti mno hata wakati huu. You know, like we would sing, will your anchor hold? It is a high time we ask ourselves whether hiyo nanga yetu itakuwa wima wakati ambao una msukasuko na mambo mengi ya kuogofya katika maisha yetu. Basi ukiandika jina fearless katika njia ya kuteremka, fearless, tutatumia jina hilo na ili tuweze kujifunza mambo ambayo tunaweza, jinsi ambavyo tunaweza kabili uoga na mambo ya hofu ambayo wakati mwingine yanatupata. Steps to overcoming our fear. And I want us to use the acronym fearless. Fearless, F will stand for face the truth. Face the truth of your fear. Ni vizuri kuangalia wakati ambao unaogopa, ujiulize ni nini hiki ambacho nakiogopa. Wakati mwingine yale mambo ambayo tunayaogopa ni mambo ambayo si ya msingi, si ya maana. It reminds me when you were young. Kwa wakati mwingine tulikuwa tunatumwa dukani na mama wakati wa jioni, na wakati unaporudi nyumbani, when you are coming back, unaangalia unaona kama mbele yako kuna mnyama fulani. Wakati mwingine ungeona kama ni chui, wakati mwingine ungeona kama ni simba, na ukiangalia vizuri unaona ni kama kweli kuna mnyama. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo umetembea mahali ambapo umetoka na mahali ambapo umefika, unajikaza tu unaendelea, na kadiri ambavyo unaendelea na kuangalia hapo mbele yako unaona hakuna kitu, mwishowe unafika nyumbani. And I want to tell you for sure, face the truth. The reality of whatever you are looking at and maybe you are fearing, it may not be there. It may just be an image in your mind that you are fearing that may not be a reality. I'm not saying Corona is not a reality. Corona is a reality. But the manner in which at times we are treating it, it is creating more fear rather than creating faith in God. And I want us to have a moment when we can face the truth. A moment when we can face the truth.
Kuna wakati ambao wakati mwingine tumekuwa na jumbe ambazo zinachanganya, na kwa hivyo ni vizuri. E katika fearless, E inasema erase negative imprints. Ni vizuri kuondoa those negative imprints. Kuna mambo ambayo yamewekwa ndani ya mioyo yetu ambayo ni ya kuogofya tu na hayana msingi. What you must remind yourself daily through simple affirmation or guided visualization is that your past is your past. Yale ambayo umeyapita, umeyapita. Wakati mwingine tunaogopa mambo ambayo yaliyopita. Wakati mwingine tunaogopa hata watu ambao hawako uhai. Lakini Bwana anatukumbusha siku ya leo, fear not. Be strong. Fear not. Erase those negative imprints. Ondoa yale mambo ambayo hayana msingi katika maisha yako na ambayo wakati mwingine yanakutia uoga hata huwezi kuondoka ukaenenda katika safari yako ya imani, hata katika kuangalia mambo yaliyo mbele yako. A inasema allow change. People are by nature afraid of change. Kwa mara nyingi huwa tunaogopa mabadiliko. Na ndiposa tumesema hata wakati huu kama kanisa tumekubali ya kwamba ndio kuna mabadiliko, ya kwamba hatutakuwa katika kanisa zetu kama vile ambavyo tumekuwa pale mbeleni, lakini we must allow change. Even us, we must allow change. Whether it is in our places of work, whether it is in our businesses, whether it is in whatever ways, we must allow and see the reality of the fact that change is inevitable. Mabadiliko yako na tutaendelea kukutana nayo. Nayo R katika jina fear, ili to complete fear tukuje kwa less, inasema relax. Fear can be accumulation of too much stress and extended pressure. Wakati mwingine kuna hiyo stress na msukumo ambao uko ndani yetu ambao unaleta hofu nyingi katika maisha yetu, lakini vyema pia kutulia. Na kwa hivyo hata wakati wa jioni ya leo unapotazama ujumbe huu, ni vyema kurelax. Ni vizuri kukuwa na wakati wa kumwambia Bwana, yote nayaweka mikononi mwako, kwa sababu wakati mwingine tunajitia hofu kwa mambo ambayo hatuwezi kuyabadilisha. I've also learned in life, to accept. Huu ni wakati ambao tunahimiza Wakristo tuwe na wakati wa kusikiza Bwana akinena pamoja nasi. You can hear from God through different ways. You can hear from the Lord by reading a scripture. Take a moment that evening. Share a moment and read the scripture. You can hear the Lord through the word, like I'm ministering, and many other ministers will be coming over to minister. You can hear the word also through that personal meditation of the word, and also through that past your Bwana even abandon you. And therefore, it is the high time, even as families, we are saying avoid feuds. Najua wakati huu hatujazoea, kuna watu wazee ambao wamezoea kuwa hapo mbeleni kabla ya kafyu walikuwa wanakuja nyumbani. Be selective. In other words, what we are saying, let us also learn to select our friends and people who are close to us. There are times maybe we have surrounded ourselves with people na watu tunajizingira na watu wa njia ya kumtumaini platforms ambazo niko kwa WhatsApp na zingine sizisomi. Ha? Zingine sizisomi kwa sababu wakati mwingine watu tu wanatuma messages, wana forward picha ambazo za kuogofya na mambo mengine ya vifo na mambo kama hayo. All these messages that at times are not adding any value. And I want to urge Christians, let us forward messages that will add value. Let us forward messages that will be a source of encouragement. So be selective also. The messages that you're receiving, your gates, your ears, your eyes, your gates, guard them, guard your gates, so that anything entering into your gates will be something that will add value into your faith, so that you can also have the courage to move to the next level. So be selective. And the S ya mwisho ninapomalizia ni learn and understand that you're secure in God. So when you constantly live in that mindset, unapojiweka katika mawazo na mawazo yako, ujifahamishe na ujikumbushe kwa mara nyingi ya kwamba we can do all things. Mambo yote yanawezekana kwa huyu Yesu ambaye hututia nguvu. Na kwa hivyo ni vyema kujikumbusha hata wakati huu that we are secure in God. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. That is what that singer would sing, that we have put our faith. Imani yetu tumeiweka kwa Yesu ambaye yeye ni mwamba salama. Na kwa hivyo katika njia ya kumalizia niseme ya kwamba ondoa uoga wote, ondoa hofu yote, na utaiondoa kwa jinsi gani? Face the truth. Face the truth. Some of the things that you are fearing, wengine wetu saa hii tunafikiria jinsi ambavyo pengine miezi mitatu mitano itakuwa hatutakuwa na chakula. Kula hiyo ambayo uko nayo kwanza, Mungu atashughulikia hiyo ingine. Wacha kuogopa ile kitu ambayo hata saa hii pengine ni miezi mitano ijayo, haujui ni nini itakuwa wakati huo. And here you are, you are worried you cannot even eat whatever you have on your table. You are worried about what will be coming. So face that truth.
Erase the negative imprints. Jumbe ambazo zinakutia hofu ziondoe. Mimi kuna zingine naziona kwa wall yangu naiwekea tu delete, naiondoa. So you can also learn the same from your minister.